الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah Taala na kumsalia na kumsalimu kipenzi cha umma Muhammad ibn Abdullah na ali zake na masahaba zake, tukiwa kwenye mwendelezo wa majalisi zetu zinazofungamana na masala ya taswir, kama kujibu au katika kujibu yale yaliyojitokeza baada ya nasaha zetu kwa ndugu zetu wa salafiyin kuhusiana na masala haya na kukumbushana kunako uwepo wa nususi za wazi katika tahrimi at-taswir, katika kuharamisha taswir, hasa hasa tunamaanisha taswiri za photograph. Leo ni kikao cha tatu. Nafungua kikao hiki kwa kukumbusha masala muhimu ambayo yatafungamana na mwanzo wa majlisi yetu biidhnillahi taala. Jana tulieleza tukayasoma maneno ya Sheikh Dr. Al-Allama Salih bin Fawzan Al-Fawzan hafidhahullah taala, akiulizwa kuhusiana na kwamba wako vijana tukiwaambia masala ya taswir ni muharram, ni haramu, wanasema masala haya ni ijtihadiyya, fahal min nasiha. Masala haya ni ijtihadiyya kwa maana yasughu fiha alkhilaf, inafaa ndani yake khilaf na haifai ndani yake inkar, haifai kupingana, haifai kukatazana katika masala haya. Sheikh akasema almas'alatu ma hiya ijtihadiyya, masala haya si masala ijtihadiyya, fiha nusus, kwa sababu ndani yake kuna nusus. Kwa maana kama ndani yake kuna nusus, masala haya yanakuwa ni khilafia, masala haya yanakuwa ni khilafia. Kwa maana yakiwa ni khilafia, itafaa inkari ndani yake kwa daraja zake. Ma taraqi al-uslub, tutanasihiana, kukumbushana, kulinganiana pamoja na kuwepo usulubu laini, lakini kwa daraja yake ikifika mahala panaweza pakatumika maneno fulani hivi ambayo bado yatakuwa yanatubakisha katika msingi wa ukhuwa as-salafia, maneno ambayo yatatubakisha katika msingi wa undugu wa as-salafia. Nimesema haya kwa sababu ya yale ambayo yamezungumzwa, tukariri masala haya ili yaeleweke. Masaili ya ijtihadia, masaili ya ijtihadia kama tulivyokariri tangu kule mwanzo katika majlisi zetu za kwanza, kusema ni yale masala ambayo imma pande zote mbili kuna adilla na zote ni sahiha zikivutana, hayo ni masala ijtihadia, au pakawa hapana dalili katika pande zote, ni masala ijtihadia.
Au zikawepo dalili na nas, lakini zote hazina mahala pa maafikiano juu ya ushahidi wa masala hayo. Masala haya yanaitwa ijtihadia, haitofaa kufanya inkari ndani yake, inkari ya at-tashni ala al-mukhalif, kumfanyia ubaya mukhalif, kumsema vibaya mukhalif, na kuisema vibaya dini yake na manhaji yake, kumsingizia na bid'a na fiski na uovu, kumuhama, kusimamisha wala na baraa, ila kubainisha masala haya katika kurejehesha kauli tu yenye nguvu. Itafaa kufanya hivyo, itafaa kufanya hivyo. Na hilo lina mifano nitakuja kutaja mbele. Miongoni mwa mifano ni hadithi ambayo amekuja kuipigia mfano kwa masahaba katika masala ya ijtihadia au khilafia ijtihadia kama alivyosema yeye. Miongoni mwa mifano alitaja kwamba masahaba walipoamrishwa kwamba wasiswali al-asri isipokuwa kwa Bani Quraidha. Haya masala yatakuja hapo mbele, nitayataja, nitanukuu katika Jami Bayani al-Ilmi wa Fadlihi. Ibn Rajab ametaja hadithi hii katika Jami Bayani al-Ilmi wa Fadlihi kwamba waliambiwa wasiswali sala al-asr ila watakapofika kwa Bani Quraidha. Walitoka masahaba, sala ya al-asr ikawadiriki wakiwa njiani. Baadhi wakasali hapo njiani kwa sababu ya mtizamo, wanaona kwamba sala ikimkuta mtu popote pale atakana aswali. Wengine wakasema hapana, tumeambiwa mpaka tufike kwenda tuswali. Mtume sallama walipofika kwake hakuwakemea. Ibn Rajab akaeleza kwamba hii hadithi ni katika masala ya ijtihadia, si masala ya khilafia. Kwa hiyo tuko sambamba kwamba masala ya ijtihadia hakuna inkar ndani yake, lakini khilaf au tofauti ambayo iko kati yetu sisi katika hiwari hii na mazungumzo haya, je, masala ya taswir ni masala ya ijtihadia au ni khilafia? Kwa mujibu wa maneno ya Sheikh Al-Fauzani na Sheikh Ubaid Al-Jabiri, wasema masala haya si ijtihadia, ni masala ya khilafia itakuwa, kwa sababu pana nasi ndani yake. Kwa hiyo tukirudi katika kuichangua kauli iliyotajwa ya Sheikh Al-Allama Ibn Uthaymeen kwamba masala haya ni ijtihadia, utaichangua kwa wajihi moja au mbili, kwamba Sheikh msimamo wake anaona taswiri ni muharrama, taswiri ni haram, taswir za aina zote ni muharram. Lakini jambo la pili, pana dalili ndani yake. Kwa hivyo tukisema kwa masala haya si ijtihadia, inkari ndani yake itakuwepo, lakini kwa uslubu kwanza kwa ulaini na kubakisha ukhuwa imania salafia, undugu wa kisalafu unabaki na hakuna wala na baraa ndani yake na hakuna kukatana ndani yake na maneno mabaya machafu ndani yake. Ijapokuwa kuna daraja katika masala ya inkar katika masaili khilafia, kuna daraja zinafika sasa katika kupingana kwa masaili khilafia, yanaweza kutumika maneno ya nao mina shida, maneno kidogo yenye ukali. Na hili nilidhamiria nilifanyia majlis khasa, nitaja aqwali na nukuu za as-sahaba radhiallahu ta'ala anhum walio fanyana inkar, waliokatazana baadhi ya masail kwa sababu ya uwepo wa adilla, pakaipo maneno laini, lakini pia baadhi ya inkar pakatumika maneno kidogo yana nao mina shida, maneno kidogo yana aina katika ukali na maneno makali. Mfano wa hadithi ya Salim ibn Abdullah ibn Umar alipomwambia baba yake, au baba yake alipomwambia la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwazuie wanawake kwenda katika majumba ya Allah Taala wakutakieni ruhusa. Akasema Salim, wallahi la namna'ahunna, namwapia Allah tutawazuia. Babake akamtukana matusi mabaya sana.
Kwa nini? Kwa sababu ni masala ambayo ni khilafia, kuna nas ipo, kuna dalili ipo. Mtume sallallahu amesema hivi, yeye anasema hivi. Kwa inamaanisha kwamba masala ya khilafia asili kunakuwa kuna inkar, lakini inkari yenyewe inakuwa uslubu wake unakuwa ni mzuri, uslubu wa kubakisha undugu wa iman, undugu wa salafia, hakuna wala na bara ndani yake. Lakini kwa daraja yake inaweza kufika mahala ikahitajia inkar aina katika shida, kitu katika ukali. Simeelewa ninapozungumza? Kwa hili linahitaji majlis khas, linahitaji majlis khas. Nimeandalia majlis yake insha Allah taala, ima tutafanya katika wiki hii au tutafuta wakati mwingine biidhnillahi taala. Kwa hivyo mzozo upo kati yetu na wanaoongea kwamba je, masala ya taswiri ni ijtihadia au ni khilafia, kiasi ambacho patakuwepo na inkari ndani yake na kuna sihiana ndani yake. Kwa mpaka hapa tulipofika sisi tunaona masala haya ni khilafia kwa sababu kuna nasi ndani yake. Itajuzu kuwakataza ndugu zetu na kuwanasihi ndugu zetu waachane na mambo haya, japokuwa wapo waliokhalifu, kwa maana masala khilafia, lakini sasa waliokhalifu hawana dalili kama walivyosema ahlul ilm, kama walivyosema kina Sheikh Fauzan, Sheikh Ubaid, maneno kama haya. Tayib. Sasa leo tutaanza na kunukuu maneno ambayo ameyasema katika kauli yake kwamba kama itathibiti hivyo kuwa haya ni masala ijtihadia, basi haitafaa kufanya inkar kama alivyofanya yeye, kwa maana mimi hapa Hassan Soloka. Ikiwa itathibiti masala haya ni ijtihadia, masala gani hayo? Ya taswir, haitofaa kufanyana inkar kama alivyofanya yeye. Wewe umetoa wapi msimamo huu na manhaji hii ya kupingana na kunasiana kwenye masala haya? Unapeleka wapi watu? Kwa maelezo niliyotaja nyuma, nadhani mtakuwa mmeelewa kwamba masala ya taswiri kwa kauli ambayo tumesoma, pamoja na kuwepo dalili ndani yake, Sheikh Fauzan anasema masala ya taswiri hizi si ijtihadia kwa sababu kuna nas. Maana yake nini? Itakuwa ni masala gani? Khilafia. Wamekhalifu baadhi ya ulama mujtahidun, wao wana udhuru ndani yake, wana udhuru na wana ujira. Masala itakuwa ni khilafia. Kwa hiyo itajuzu kufanya inkar na kuna siana, pamoja na kubakisha undugu wa kisalafi, undugu wa kiiman, hakuna kuweka wala na bara ndani yake, japokuwa tunatuhumiwa kwamba sisi tunaleta wajawira katika masala haya, lakini tuhuma hii ni kwa sababu ya taswiri ya masala haya. Wao wamesawiri kwamba masala haya ni ijtihadia. Kwa kama ni ijtihadia, kufanya inkar tunaingia kwenye mkumbo wa hajawira au hadadia na mfano wake. Lakini tukishathibitisha kwamba kama tulivyothibitisha kwa masala haya si jitihadia kwa sababu kuna nas, maana yake itafaa kufanyaje? Itafaa kufanya inkar kwa kidhibiti nilichotaja, kwa kidhibiti ambacho nimekitaja. Tukikumbuka kwamba maneno ambayo nimesema inkari kwenye masaili ya khilafia asili yake kunakuwa na usulubu taraki, usulubu laini, usulubu mzuri, lakini kuna wakati daraja yake inahama, usulubu ukatumika kidogo una aina katika shida, maneno kidogo magumu. Pamoja na hivyo uchungwe undugu wa kiimani katika masaili ambayo hayawatoi watu katika dawa na manhaji ya salaf. Yachungwa haya, chungwa masala ya kutokusomesha wala na bara ndani yake.
Kubakisha usalafi ndani yake, kuzingatiana ndani yake. Sasa maneno yake haya majawabu yake ni kama ifuatavyo. Kweli kama itakuwa masala haya ni ijtihadia, basi mimi nitakuwa ninakosea kufanya nini? Inkar. Lakini tumethibitisha kwamba masala haya yana nasi ndani yake, kwa maana si ijtihadia, ni khilafia. Wapo waliokhalifu, lakini dalili ziko na nani? Kama anasema Sheikh Fuzan, dalili ziko na wale wanasema taswiri ni haramu, kwa maana inafaa kubainishiana sisi usawa na kuwanasihi ndugu zetu na kuwaambia haki ipo huku, itafaa kufanyana inkari kwa lugha hizi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, ndio kaona maneno ya ahlul ilmi katika vitabu vyao na muallafat walizoandika, kama nitakavyoashiria baadhi ya vitabu vimeandikwa kwa ajili ya kubainisha uharamu wa masala haya taswiri za photograph. Tena pakatokea maneno makali kidogo kwa baadhi yao, kwa sababu wao wanaona masala haya ni khilafia. Ziko dalili za wazi kabisa ambazo zinaharamisha taswir, na wale wanaoruhusu taswiri hawana adilla. Kama ni ulama mujtahidun, wao wana udhuru, wana nafasi ya ijtihadi na ujira katika ijtihadi yao. Lakini sasa shida inabaki kwa sisi ambao ni wanafunzi na maduati au mashekhe ambao hawajafikia kwenye daraja ya ijtihadi. Je, wao wafanye taklid katika hilo? Kwa hiyo inabaki hapo. Kwa mfano, Al-Allama Humud ibn Abdullah Tuwaijiri ameandika kitabu amekiita I'lanu Nakir ala al-maftunina bitaswir, tangazo la wazi la kupinga vikali dhidi ya wale waliofitinika na masala ya taswir. Kiangalia kitabu hiki, I'lanu an-Nakir ala al-maftunina bitaswir, tangazo la wazi, tangazo la wazi kwa ukali la kupinga dhidi ya wale waliofitinika na masala ya taswir. Kitabu hiki amekifanyia takdim al-Sheikh al-Allama al-Walid Abdul Aziz bin Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, na ndani ya kitabu hicho katika mukaddima wake, utangulizi wake, Sheikh akaandika maneno ambayo nimeyasoma jana akisema walaqad ghalita. Kwanza amekisifu hicho kitabu na akanasihi watu kusoma, kisha akasema walaqad ghalita ghalatan fahishan man farraqa baina taswir ash-shamsi wa taswir an-nahti, kwa hakika amekosea makosa mabaya sana yule ambaye anatofautisha kati ya taswiri za ash-shamsi za photography na taswiri za kuchora. Wa biibaratin ukhra baina at-taswir alladhi lahu dhill, wa lugha nyingine na ibara nyingine, taswiri ambazo zina kivuli na zile ambazo la dhilla la zina kivuli. Lianna an-nususa a'am, kwa sababu dalili na nususi zinaenea katika kuharamisha taswiri zote. Hakuna tofauti kati ya uharamu wa taswiri za zamani za kuchonga, za kuchora na taswiri za photograph za kuchukua na ala za kisasa. Ya hadha, tuseme kama alivyosema yeye, ya hadha. Kisha akasema wadhararu fi shamsi ashad, na madhara yaliyopo kwenye taswiri hizi za photograph ni zaidi. Kadhalika kitabu cha Tahrim at-taswir war-radd, angalia, Tahrim at-taswir war-radd ala man abahahu, cha kwake pia hicho uharamu wa taswir, akataja taswiri aina zote, Alafu akasema na kuwarudi wale waliohalalisha. Sasa masala ijtihadia tena radi tena ya Tuwaijiri rahmatullahi ta'ala alaik, si mnaelewa jamaa?
Kama ni ijtihadia, Alama Tuwaijiri anafanya radi ndani yake. Ni sawa hiyo? Si sawa. Kwa hiyo kama kuna radi ndani yake, maana yake masala haya yana nini? Yana nusus, yana adilla, yatakuwa khilafia. Kadhalika Sheikh al-Allama Taj al-Yaman wa durratuha Muqbil bin Hadi al-Wadi'i Abu Abdurrahman ameandika kitabu Hukumu Taswiri Dhawati al-Arwah, na akataja uharamu wa taswiri kwa aina zote. Kaandika kitabu tena akazungumza maneno makali ndani yake, wanasihi ambao wanafanya taswiri waache taswiri na fitna zake. Lakini pia Sheikh bin Baz pia na kitabu Al-Mufid fi Hukmi at-Taswir, ametaja ahadithi nyingi katika kitabu hicho, alafu akasema wa hadhihi al-ahadith wama jaa fi maanahu dilalatun dhahiratun ala tahrimi at-taswir. Ahadithi hizi ni dalili za wazi juu ya kuharamisha taswir, sawa sawa ni taswir za kwenye ukuta au kwenye mapazia au kwenye kanzu au qirtas au kwenye karatasi au ghairi dhalik. Lakini pia kitabu cha At-Tanwir fima warada fi hukmi at-taswir al-photography cha Muhammad Rashid Al-Ghufaili, At-Tanwir fima warada fi hukmi at-taswir al-photography. Lakini pia makala na risala aliyoandika Abdurrahman ibn Saad Ash-Shatri ameita fatawa kibar ahli al-ilm au al-ulama fi taswir, taja fatawa nyingi sana. Lakini pia pakaandikwa kitabu Taswir Akbar Fitna au Fitan al-Asr. Mmoja katika mashekhe anaitwa Dr. Saad Zatari katika mashaikh salafiyin anasema at-taswiru akbar fitan al-asr, taswiri ni fitna kubwa za sasa, wa wasilatu min wasaili shirk, na ni wasila miongoni mwa wasila za shirki billah. Ya duat al-islam, enyi maduati wa Kiislam. Taja haramu wa taswiri ndani yake, akazungumza maneno kidogo na aina ya kuwapinga wale ambao wanafanya taswiri. Lakini pia kwenye maneno na sauti yake za maulama imedhihiri wazi kuwapinga wanaofanya taswiri na kutangaza wazi uharamu wa taswiri. Na hili hata yeye mwenyewe alizungumza, anasema sawa, maulama wamefanya inkar, lakini si inkari kama yako, akimaanisha kwamba masala haya ni ijtihadia, inkari ambayo ipo ni inkari ya kubainisha rajihi na adilla. Yeye anamaanisha hivyo. Sitosema inkari ambayo ipo ni inkari ya kubainisha adilla, kwa sababu masala haya si ijtihadia. Sheikh Al-Albani alipotajiwa suala la fatwa ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, akaifanyia naqd, akaikosoa fatwa hiyo. Na maneno hayo alisema, nikipata wasaa biidhnillah ta'ala nitakuja kuyasoma yako ambayo yameandikwa baadhi katika adabu safafu ameandika.